Salama na amani iwe juu yako ndugu yangu msikilizaji, ndugu yangu mtazamaji wa kipindi chako cha Life Media. Ni mimi hapa ndugu yako Abdul Shakur. Leo nimekuletea dawa hii, nimekuletea tiba ya wewe ambaye msaulifu. Wewe hapo msaulifu, unaweka kitu alafu unasahau, na asilimia nyingi kusahau kunatokana na kitu kukishika mkono wa kushoto afu kahifadhi, au umeshika kitu mkono wa kushoto, umeenda hata dukani utaondoka bila kutoa hela kama leo umeweka mkono wa kushoto. Kwa sasa tiba ya kitu kusahau chochote kile, tiba ya kitu kusahau ni jina ili hapa, ili jina la Mwenyezi Mungu. Jina hili linaitwa ya Haki, ya Haki. Na hakikisha kitu ambacho unakitafuta wewe kiwe ni haki yako, sio umetoka kudhulumu, umetoka kuiba eti tunatarajia kwamba utaje jina la Mwenyezi Mungu ya Haki uipate, akati sio haki yako. Atakuja kuipata mwenye haki yake, lakini sio wewe. Kwa hiyo ndio hivyo, soma ya haki, ya haki, ya haki, ya haki. Soma mara nyingi mpaka utapokiona iko kitu, eh? Soma mara nyingi mpaka utapokuja kukiona iko kitu. Ukikiona ndo utakuwa mwisho wa kusoma hilo jina, na lazima ukione ikiwa ni haki yako. Ukisoma ya haki, ya haki, ya haki, lazima ukione kitu ambacho ulichokisahau. Popote pale uliposahau kitu hicho, lazima ukumbuke na haki yako itarudi kwako. Asante sana ndugu yangu kwa kunifuatilia, kwa kunisikiliza, kufuatilia kipindi chetu hiki cha Life Media. Endeleeni kusubscribe na kucomment na kulike vipindi vyetu, tupate masomo kila siku na mafundisho kila leo.